Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu tena katika hizi wiki chache ambazo tunajiandaa kumaliza mwaka. Mungu ametupa neema. Ni wengi walitamani kufika tena katika mwaka huo lakini wameshindwa. Na ukiona kwamba unaelekea kumaliza huu mwaka, unabudi kumwambia Mungu asante. Mpaka sasa tunasema yeye ni Ebeneza, hakika ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo yetu ni muujiza tena, na hatuna budi kumwambia Mungu asante kwa kuifanya leo yetu kuwa muujiza. Amen. Tutakwenda kuomba na maombi yetu siku ya leo tutakwenda kukataa kila marufuku tuliowekewa kwenye maisha yetu. Kila marufuku tuliowekewa katika maisha yetu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu na mimi na Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Tunaamini kwamba tunakaribia kufika mwaka. Yamkini kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa hujaviona kwenye maisha yako. Yamkini adui amekupigia marufuku kwamba hivyo vitu hautavifikia. Yamkini hata sasa ameshakupigia marufuku kwamba utaingia katika mwaka. Natangaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai, utaingia ndani ya mwaka ukiwa mzima. Utaingia ndani ya mwaka ukiwa mshindi. Utaingia ndani ya mwaka ukiwa na matumaini. Utaingia ndani ya mwaka ukiwa na uzima. Utaingia ndani ya mwaka ukiwa na afya njema. Utaingia ndani ya mwaka ukiwa na ujasiri. Utaingia ndani ya mwaka ukiwa na kibali. Katika jina la Yesu Kristo. Na kila marufuku iliyowekwa kwako haitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na kwamba adui alimzuia Paulo na Sila, na hata kama alikuzuia wewe, lipo neno lenye mamlaka siku ya leo kwamba shetani ana mamlaka kuweka marufuku kwako na kuachia upenye katika jina la Yesu na uingie katika eneo ambalo Mungu amelikusudia kwako kuingia katika mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuende mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa jinsi ulivyotukirimia siku nyingine katika mwaka ambao tunatarajia tena kuiona. Asante kwa nguvu, na asante kwa kusimama nasi, na asante kwa kutusaidia tena. E Mungu, tunapojiandaa kuanza mwaka mwingine, naomba utusaidie sana tuyafate yale maagizo yako. Naomba utusaidie sana tulisome lile neno lako. Naomba utusaidie sana kuliishi lile neno lako. Naomba utusaidie sana kuishi sawasawa na mapenzi yako katika kukuabudu wewe. Naomba utusaidie sana kuishi ibada. Naomba utusaidie sana kusali, kufunga na kuomba. Naomba utusaidie sana tukutafute kwa bidii. Naomba utusaidie sana kukutii e Mungu. Naomba utusaidie sana kuzifata amri zako na kuziishi. Naomba utusaidie sana kutuondolea ile mioyo ya jiwe na kutokea ile mioyo ya nyama ya kukutafuta wewe. Naomba utusaidie sana tuendelee kuwa watoto wako na wewe uendelee kuwa Mungu wetu. Naomba utusaidie sana Roho wako Mtakatifu akae nasi na siku zote atuongoze katika maisha yetu. E Mungu, yamkini tunapojiandaa kuingia mwaka, kuna mahali ambako shetani ametuwekea marufuku kwa kutokujiamini kwetu ili tuendelee kufeli katika maisha yetu. Baba, natangaza kila mahali tulipotangaziwa na kupoteza nguvu ya kujiamini kwenye maisha yetu, tunarudisha kujiamini kwa jina la Yesu Kristo, na tunakiri tutajiamini na tutaendelea kujiamini mwaka 2024. Kila mahali tulipopoteza ujasiri kwenye maisha yetu, narudisha hiyo nguvu ya ujasiri kwenye maisha yetu, na ninakiri tutaendelea kuwa majasiri mwaka 2024. Kila mahali tulipoondolewa nguvu na kupigiwa marufuku ya kufaulu kwenye maisha yetu, natangaza Nguvu ya kufaulu kwenye maisha yetu mwaka na 2024. Ninakiri tutafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kutokufaulu hazitakuwa sehemu yetu. Roho za kutokufaulu hazitakuwa sehemu yetu. Roho za kufaulu zitakuwa sehemu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutokutumia akili sawasawa, ya kutokutumia akili chanya, ya kutokutumia akili kwa busara, nakiri tutatumia akili sawasawa, tutatumia akili kwa busara, tutatumia akili zetu zikiwa chanya na sio hasi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutumia mawazo vibaya, e Mungu, tutatumia mawazo sawasawa na nguvu uliyotuwekea katika mawazo ya kuwaza chanya katika jina la Yesu. E mawazo yetu ukawaze chanya mwaka 2024, ili hayo mawazo chanya yakazalishe vitu chanya ndani ya mwaka 2024. Kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutumia maamuzi yetu vizuri, tunatangaza mwaka 2024 tutatumia maamuzi yetu chanya, tutatumia maamuzi yetu vizuri, tutatumia maamuzi yetu kwa busara, tutatumia maamuzi yetu kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. E nguvu ya maamuzi mazuri, kaa ndani ya maamuzi yangu ili niweze kutumia maamuzi yangu na maamuzi yetu vizuri kwa jina la Yesu. Kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutumia maono yetu vizuri, nakiri kwa jina la Yesu tutatumia maono yetu vizuri mwaka 2024. Shetani, achia maono yetu, achia maono yetu, achia maono yetu. Huna mamlaka ya kushikilia maono yetu katika jina la Yesu Kristo. Nakiri e Mungu, tutatumia maono yetu sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu ameajalia maono yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutumia malengo yetu vibaya, hatutatumia malengo yetu vibaya katika jina la Yesu. Nakiri tutatumia malengo yetu sawasawa, tutatumia malengo yetu vizuri, tutatumia malengo yetu kwa busara na tutafanikisha katika malengo yetu kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutumia mafanikio yetu vizuri, nakiri tutatumia mafanikio yetu vizuri ndani ya mwaka 2024, na yale mafanikio yetu yatatuletea matokeo chanya katika jina la Yesu. Nakiri kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutumia fursa zetu vizuri, kwa damu ya Yesu tutatumia fursa zetu vizuri, na kila marufuku tuliowekewa ya kutokutumia fursa zetu vizuri mwaka 2024 tutatumia fursa zetu vizuri, tutatumia fursa zetu vizuri, tutatumia fursa zetu vizuri, tutatumia fursa ya akili vizuri, tutatumia fursa ya mawazo vizuri, tutatumia fursa ya maamuzi vizuri, tutatumia fursa ya maono vizuri, tutatumia fursa ya mipango vizuri, tutatumia utekelezaji vizuri katika jina la Yesu. Kila fursa itakayokuja mbele yetu, iwe ya kazi, iwe ya mapato, iwe ya uchumi, iwe ya fedha, tutaitumia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Iwe ya elimu, tutaitumia vizuri kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila mahali tulipopigiwa marufuku ya kutumia mipango ya kimaendeleo vizuri, ninakiri mipango ya maendeleo yetu tutaitumia vizuri katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mipango yetu, fursa zetu, mafanikio yetu, malengo yetu, maono yetu, maamuzi yetu, mawazo yetu, akili zetu, maisha yetu, kuzidishwa kwetu, kubarikiwa kwetu, e Mungu wa majeshi, kote tunaamini kwamba tutatumia hiyo fursa vizuri, na hizo roho za marufuku tulizowekewa hazitasimama kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Shetani, naondoa marufuku yako kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu. Roho za kufuatiliwa, roho za kufuatiliwa hazitasimamia maisha yangu kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu atusimamie tunapoanza mwaka mwingine.
Asimamie maagizo yako kwetu, asimamie neno lako kwetu, asimamie e Mungu sauti yetu, sauti yako kwetu. Atusimamie katika kusali, atusimamie katika kufunga, atusimamie katika kuomba, atusimamie katika imani, atusimamie katika maono, atusimamie katika kujiamini, atusimamie katika kila kitu tunachokihitaji, atusimamie katika ujasiri, atusimamie katika kuthubutu, atusimamie katika kutumia akili vizuri, atusimamie katika mawazo, atusimamie e Mungu. Roho Mtakatifu atusimamie mwaka unaoanza, atusimamie ili chochote tunachokifanya tukifanye chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na tukifanye kwa ubora katika maisha yetu. Asante Mungu Baba, kwa sababu tunaamini utatusaidia na hakika tutafanya mambo makubwa kwa msaada wako. Asante kwa kuwa umesikia na utakwenda kutusaidia na tutafanya kila kitu vyema, na kila marufuku iliyowekwa kwetu haitatusimamia, bali Mungu utatusimamia na kuiongoza maisha yetu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, imekuwa hivyo na imetendeka. Amen.